Currently sasa hivi wasafiri wamepita, waliobaki ni wale ambao wanatamani kupita ile barabara ya kwenda Liamba, lakini kwa yule ambaye anaweza kupita barabara ya Kibaoni, sasa hivi magari yote yamepita. Tunasubiri maji yapungue upande wa daraja la Sitalike. Tuliangalia ile daraja situation yake iko vipi, kwa maana kama kuna uharibifu umefanyika, tuangalie namna bora ya kufanya matengenezo ya dharura ili possibility iendelee kuwepo. Of course kile kipande cha kuanzia Mlele Junction pale
Ndiyo.
kuja pale Sitalike kilomita kama zile 25 zile,
Mm.
mchakato wa kumpata mkandarasi unaendelea makao makuu, na baada ya huo mchakato kuanza kumpata mkandarasi wa kujenga, sisi kama mkoa tuliona pia ni vema lile daraja la upande wa pili kuelekea Liamba likajumuishwa kwenye huo mradi, kwa maana kwamba lile daraja kwanza ni la muda mrefu sana, limekuwa kuu, lakini pia kapasiti yake imekuwa ni ndogo. Kwa hiyo tulishaandika barua mapema kabisa tukiomba huu ujenzi utekelezaji ulikuwa umeanza, basi ni bora pia na hili daraja ambalo liko kwenye hii barabara kuendea Liamba la Mtipa likajengwa pamoja na huo mradi. Na ombi lilipokelewa, na sisi sasa ni kujumuisha tu zile taratibu za kimkataba kuunganisha na hilo daraja.
Hili daraja lina changamoto kubwa sana, licha ya hii mvua, lakini hata kiangazi huwa ni shida, mara liko chini sana. Bora serikali ingetusaidia linyenyuliwe liwe juu, afu watanue upana uwe wa kutosha, lakini kwa hivi ni hatari, maana hata mwaka jana kuna gari ilirudi nyuma kidogo, watu wote wangepoteza maisha. Hiki kidaraja kwa sio kwa sababu tu ya mvua, changamoto ni kubwa. Serikali ingetusaidia walitanue, waliweke vizuri, maana kwa hivi hapa hata tujui hatima yetu ni saa ngapi tutatoka, hatuelewi. Saa 4 tuko hapa na watoto wanalia kule, hatuwezi kuvuka. Bora upande wa kule kuna huduma, lakini huku hakuna, ni hifadhi. Hapa tulipo, yani itafika tu kama ni jioni, wote tuingie kwenye magari na hatuna cha kusema tunakula nini, huku hakuna huduma yoyote. Kwa ni changamoto kwa kweli.
Lile daraja ambapo sasa tayari kumekuwa na athari kubwa za wananchi na mimi nikiwemo Mchungaji Ezekiel Nswima, kwamba magari ya kutoka kule kuja Sumbawanga hayaendi, Sumbawanga kuja Mpanda pia hayaendi. Sasa kwa namna hiyo au kwa namna moja au nyingine, kwenye magari haya kuna wengine kuna wagonjwa wapeleka hospitali, wengine pia wanakwenda mikoa mingine mbalimbali. Kwa kama mimi hapa ilikuwa nifike Mpanda saa 7 nipande gari lingine kuelekea Tabora, Dodoma na Dar es Salaam sababu ya ziara za kazi yangu ya kiutumishi, lakini tumekwama hapa kwa sababu ya maji kuwa imefurika kwenye daraja hili la hapa Sitalike.
Saa 5 mimi nimefika hapa saa 5 mpaka sasa unavyoona hali iliyopo si salama, hatuwezi kuvuka kwenda upande mwingine na upande mwingine pia hawezi kuvuka kwenda Sumbawanga. Kwa hiyo mimi naomba sana serikali liangalie hili, kwa sababu sio mara ya kwanza huwa inajitokeza ambapo mvua zikiwa nyingi. Kwa hiyo naomba sana serikali tuangalie upande huu kwamba tunaweza ikarahisisha vipi kuweka daraja jingine jipya, kwa sababu hili lipo chini sana, maji yakifurika watu tunashindwa kupita. Kwa hiyo tunaomba sana serikali iangalie namna gani itatusaidia kwa ajili.
Lakini kama mnavyoona ni mto umejaa, magari hayapitiki, hakueleweki. Tuko hapa tangia saa 4 asubuhi mpaka muda huu, kama unavyoona daraja linazidi kujaa na hatuelewi ni muda gani tunaweza kupata huduma ya usafiri. Maombi yetu kwa serikali, tunaomba mtusaidie ili daraja litengenezwe kubwa ambalo litapitika kiurahisi. Kiukweli wananchi tunapata changamoto kubwa sana. Kama hivi tuna msafara ya viongozi hapa ambao ilitakiwa wavuke, lakini mpaka sasa hivi hawajavuka kulingana na changamoto ya njia. Mama Samia, tusikie wananchi wako, tunapata shida sana mkoa wa Katavi, Mpanda huku tuna shida sana mama. Tunaomba utusaidie kwa ajili ya ujenzi wa daraja hili.